Mwanamume mwenye dini hivyo huwa anagawa muda wake maeneo mangapi jamani? Matatu. Eneo la kwanza, mwanamume mwenye dini anagawa muda wake katika kufanya ibada. Msikitini umkosi, katika vikao vya kheri umkosi, kwenye kutafuta ilmu, walau muda wake unatumika kwa faida, unamuona kwenye shughuli za dini. Huyu anatumia vizuri muda wake. Lakini mgao wa pili wa muda, kwa nini autumie vizuri kwanza kwenye dini? Ili awe mfano ndani, apate nguvu ya ushawishi. Yani uchamungu utakusaidia uwe na nguvu ya kiushawishi katika kumuongoza mke. Mke awe na imani na wewe, kila unachomwamrisha mfano uone kwako. Kwa hiyo muda wa kwanza utenge kwa ajili ya kushughulika na dini, mke aone ana mtu sahihi. Muda wa pili, fa idha qudiyat salat fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathira la'allakum tuflihun. Mnapomaliza ibada ya swala, mwanamume mcha Mungu mwenye dini anagawa muda wake wa pili. Akimaliza faradhi za Allah anakwenda kwenye ibada nyingine ya kutafuta nini jamani? Riziki. Kwa kuwa mwanamume una jukumu la kumlisha mke, una jukumu la kumvisha mke, una jukumu la kumpa mahala pa kulala mkeo, lakini pia una jukumu la kumtibia mke pale anapokuwa mgonjwa. Inakupasia mwanamume utenge muda kwa ajili ya kutafuta. Nenda kwenye mishemishe, jitume ili familia ile, ili mwanamume uheshimike nyumbani, uwe mme, ni pale unapoweza kutatua matatizo ya familia. Chakula unanunua, nguo unanunua, na mahala pa kulala unagharamia. Hapo heshima yako itabakia ndani ya nyumba. Ila mkigeuza utamaduni huu, badala ya kulisha ukawa unalishwa, msitegemee kuheshimiwa na wanawake. Heshima yenu yote itakwenda mbali, na mtegemee mengine yaje. Kwa hiyo kanuni ya mwanamme anayeitwa mme kwenye ndoa ni yule anayejituma ili familia ipate nini? Mahitaji. Huyo ndio mme. Ila wale wanaolishwalishwa wale wakulishwalishwa wale wanaolishwalishwa wale mme unatakiwa ulishe, kulishwa dharura. Naam, tunaendelea. Muda wa tatu, anayeitwa mme muda wake wa tatu ni yule anayetenga muda kusimamia ama kuongea, kukaa na familia. Pata muda ukae na familia. Mke anahitaji awe nawe kwa maana ya kukupa ripoti ya nyumba, mpate muda wa kujadili masuala mbalimbali, kuziweka vizuri sera za familia, mikakati ya kwenda akhera. Lazima muda upatikane ndani. Tunaona mitume walitenga muda. Bwana Mtume Muhammad alitenga muda, tena hata muda wa michezo alikuwa akicheza cheza mashindano ya mbio na Bi Aisha, haya yalikuwa yanafanyika. Kwa hiyo unayeitwa mme ndani ya nyumba, piga ua, lazima utenge muda, uwe unapata muda wa kukaa na familia. Sikiliza taarifa, sera, familia kuwe na amani ndani, taalimu zipatikanike. Mdhakara wa Qur'ani, usomaji wa Qur'ani, baba ongoza familia, mnasoma Qur'ani, mnajaribu kuzihakiki sera, vipaumbele vya familia kwa kuhusu safari ya akhera. Ikitokea ukatangulia wewe, uende salama kwa Allah, na wale unaowaacha waende salama na wao. Baba simamia haya. Kwa hiyo huyu ndio anaitwa mme, anatenga muda wake maeneo mangapi? Matatu.